Ni kilio cha wafanyikazi wastaafu katika kaunti ya Siaya wakiongozwa na Philip Ochieng wa chama cha wafanyikazi wastaafu Siaya, wanatishia kupiga kambi katika afisi ya gavana James Orengo hadi matakwa yao yatimizwe.
We are here for our pending salary arrears totaling to 72,955,000. Up to this moment, we have not been paid, and this amount includes court award of 10 employees of former local authority workers. And we have already written to our honorable governor demanding for these payments. And up to this moment, we have not received any reply from him. Therefore, we are giving our ultimatum. We are giving 5 days from today. If that cannot be paid, the 72,000, we are going to do something to do with demonstration. And our retirees who are sickling will be here in front of the office of the governor.
Walisema serikali ya kaunti imekuwa ikiwazungusha bila kutilia maanani shida, huku wakishindwa kutimiza mahitaji yao ya kimsingi, wakiongeza kuwa serikali ya kaunti inashughulika tu na kulipa madeni ya wanakandarasi na kuziba masikio.
Government formed the Transitional Authority. Through that Transitional Authority, they approved our Industrial Court award. But to my surprise, both the first government of Rasanga and this government of Orengo has refused to pay us. Some of us have died. Somebody like Kosgei died 2 or 3 years ago. Some of us are sickling. I'm wondering when and where, when are we going to be paid? Now,
Mwanachama wa chama hicho Benedict Omondi anasema kati ya shilingi hizo milioni 72, milioni 18 zilikuwa malipo waliopewa na mahakama kwa sababu ya kufutwa kazi bila kufuatwa kwa taratibu.
Tumeenda wakati nyingi kutafuta pesa na hatupati. Tunaambiwa kujeni hiyo wiki ingine, tukienda mtoto aletewa pesa, mtapata pesa. Tukienda hatupati pesa. Pesa yetu ya mwisho tulilipwa 2021 mpaka sasa. Wajamani, hata nyinyi muangalie na mlinganishe. Binadamu unatembea na unakula, pesa yako iko mahali na upatiwi.